Katibu utawala wa mkoa wa Singida Mwalimu Dorothy Mwaluko amewataka watumishi wa taasisi za umma na binafsi mkoani hapa kuzingatia miiko, mila pamoja na desturi za kiutumishi katika kutatua changamoto na kero zinazowakabili wananchi. Akizungumza katika kikao cha ufunguzi wa wiki ya utumishi wa umma ambacho kimehudhuriwa na viongozi kutoka taasisi za umma na binafsi, Mwalimu Mwaluko amewaagiza viongozi hao kwenda kutatua changamoto za watu wanaowaongoza.
Tunapoanza kuadhimisha wiki hii ya utumishi wa umma, mimi naomba tukumbushane masuala yafuatayo. Moja, tunatakiwa tujue miiko, mila na desturi za utumishi wa umma. Whether uko serikalini, whether uko kwenye sekta binafsi, lazima utambue miiko yako, mila na desturi zetu. Na hili lina mambo mengi sana, mambo mengi sana. Linataja masuala ya huduma kwa mteja, sisi wenyewe tunahudumiana vipi? Tunatakiwa tujue sheria zetu zinazotuongoza katika kufanya kazi zetu, lakini na mahusiano yetu katika ufanyaji kazi. Katika hii wiki mkawatembelee watumishi wenu wote, hasa walioko kwenye maeneo ya pembezoni huko. Nendeni mkawasikilize kama ambavyo mimi nimewaita wote, nimewasikiliza. Mkasikilize changamoto zao hivyo hivyo kama mimi nilivyozisikiliza. Sasa mimi mwenzenu nina bahati, nimesikiliza changamoto kwa watu wanaotakiwa kuzitatua. Sasa nyinyi mnaenda kusikiliza kwa wafanyakazi wanaosubiri kutatuliwa changamoto zao. Hiyo ndo tofauti tulionayo. Mimi nimezisikiliza, lakini hizi nawarudishia mkazitatue. Sasa nyinyi utamrudishia nani? Utamrudishia nani? Lazima muwe na majibu ya kuzitatua.
Katika hatua nyingine, Mwalimu Mwaluko amewahimiza viongozi hao kuwa walezi wa wafanyakazi wao badala ya kuvaa kofia ya polisi na hakimu katika kutatua changamoto zao.
Sisi viongozi tunatakiwa kuwa walezi wa wafanyakazi. Sisi hatutakiwi kuwa mapolisi wala sisi hatutakiwi kuwa mahakimu. Ukishavaa kofia ya polisi na hakimu, taasisi yako ina matatizo. Vaa kofia ya mzazi. Wafanyakazi hawafanani hata kidogo, na kila mfanyakazi ni unique. Kwa hiyo tusiwe mapolisi. Tunatakiwa tuwafahamu wafanyakazi wetu vizuri ili tuweze kuwasaidia. Na kesi nyingi sana ukizitazama unasema mbona hii ni kesi ndogo tu ambayo kiongozi akikaa na huyu dakika mbili tu anabadilika. Lakini sisi tumekuwa wepesi sana wa kuhukumu na kusababisha matatizo kwa mfanyakazi, wakati wewe ungekuwa ni msaada mkubwa kwake. Na usimuone mfanyakazi yule amesimama pale kama mfanyakazi. Fikiria huyu ndo mfanyakazi, sijui ana mke, sijui ana watoto, sijui ana baba na mama, sijui ana nani. Hebu fikiria the entire, mimi mwalimu wa biology ningekwambia ecosystem yake yote, halafu wewe kile kipengele ndo muhimili wa hiyo ecosystem unakidisturb.
Wakizungumza na Wasafi Media, baadhi ya viongozi wa taasisi za umma na binafsi mkoani hapa wameeleza namna watakavyotekeleza maagizo hayo.
Kwa majina naitwa Amani Zefania Msanga, ni katibu wa chama cha walimu wilaya ya Mkalama mkoani Singida. Moja ya mambo ambayo tumejifunza siku ya leo ni kwamba ni lazima tukawatembelee watumishi na wakati huo tuzione hata changamoto zao na kuzitatua. Lakini swala lingine ni kwamba wiki ya utumishi wa umma ni wiki ambayo ni muhimu kwa kuwa inakumbusha watumishi majukumu yao, wajibu wao na hata sheria zinazowaongoza.
Kwa majina naitwa Abdallah Mwenye Mkuu, ni mwenyekiti wa chama cha walimu katika manispaa ya Singida. Na kama tunavyojua ilivyo ada, leo ni siku ambayo tunafanya uzinduzi kwa ajili ya utumishi wa umma katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kimsingi na kipekee kabisa tumshukuru kwanza mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan Ameonyesha kwa vitendo kabisa namna gani anathamini kwa uwazi juu ya watumishi wa umma, na hii imejidhihirisha dhahiri kwa kuona namna gani kwanza amepandisha madaraja ambayo tulikaa takriban miaka 7 bila kupandisha madaraja, lakini sitoshe pia ameanza kulipa madeni ambayo madeni sio mishahara na ambayo mishahara ameanza kulipa kwa hakika. Na nijivunie katika manispaa yangu ya Singida ambao wanaongoza walimu wangu kwamba walikuwa mwaka huu walibaki walimu wachache tu, walikuwa walimu 42 ambao wapandishwa madaraja na wote wanapandishwa madaraja.
Kwa majina anaitwa Suzan Shesha, katibu chama cha walimu mkoa, lakini ndiye mratibu wa TUCTA mkoa wa Singida. Kipekee kabisa tunamshukuru Mama Dorothy Mwaluko ambaye ndiye katibu tawala mkoa wa Singida kwa kutuita sisi viongozi wote wa taasisi na kutusikiliza changamoto, lakini pia na kujadili namna gani ya kutatua kero ndani ya mkoa wetu wa Singida. Tumeona akituasa kuchapa kazi kwa bidii, kila mtu kusimama kwenye nafasi yake kuhakikisha anasimamia majukumu ipasavyo, lakini pia tumejengeana uwezo, tukabadilishana fikra na kuwekeana msimamo wa pamoja namna gani ya kuchapa kazi na kusimamia watumishi ndani ya mkoa wetu.
Wiki ya utumishi wa umma mkoani Singida imefunguliwa leo na itafikia tamati tarehe 23 mwezi huu, huku shughuli za kijamii ikiwa ni miongoni mwa majukumu ambayo yatatekelezwa katika juma hili. Kutoka hapa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.